Hakuna mafanikio yanayokuja bila ya maumivu. Hakuna mafanikio yanayokuja bila ya tabu. Hakuna mafanikio yanayokuja bila ya changamoto. Ubaya ni kwamba watu wengi wamekuwa na mtazamo hasi kuhusiana na shida, changamoto na maumivu wanayoyapata wakati wanatekeleza jukumu fulani litakalowafikisha kwenye mafanikio, na wengi huwa wanatamani kukata tamaa, wanataka kuacha kulifanya jukumu hilo kwa sababu ya yale maumivu ambayo wanayapata, kwa sababu ya zile shida ambazo wanakabiliana nazo. Katika hili ni kukumbushe tu kwamba katika jambo lolote ambalo unataka kufanikiwa katika hilo, lazima utakutana na shida, lazima utakutana na changamoto mbalimbali ambazo lazima kwanza uweze kuzikabili changamoto hizo, uweze kuzishinda changamoto hizo, na hapo ndipo utakapopata fursa ya kuweza kufikia katika mafanikio. Kwa hivyo shida unazokutana nazo, tabu na changamoto unazokutana nazo katika kujifunza lugha mpya, katika kujifunza kozi mpya, au katika kujifunza ujuzi mpya ambao zamani haukuwa nao, mtu mwenye akili ya mafanikio huwa anazichukulia shida hizo kuwa ni opportunities for growth, kuwa ni fursa ambazo yeye anahitaji kuzipata ili aweze kukua. Unachotakiwa wewe ni pushing through the unease and the struggles. Unatakiwa ujisukume, utoe nguvu kutoka ndani ya mwili wako ambayo itakusukuma kupitia hizo changamoto, usumbufu na magumu, kwa sababu unapojisukuma katika kuyakabili magumu na changamoto zinazokufika, we not only gain new skills but also we develop a resiliency and mental toughness. Hiyo haitusaidii sisi kupata tu ujuzi mpya, lakini ina faida nyingine, inatusaidia sisi kutengeneza ustahimilivu na kuzifanya akili zetu ziwe ni imara zaidi, that can save us in all areas of life. Akili zetu zinapokuwa imara zaidi kupitia changamoto hizo ambazo sisi tunakabiliana nazo, hiyo inatusaidia sisi kuwa na akili ambazo zitakuja kutusaidia baadaye katika changamoto nyingine na katika maeneo mengine ya maisha ambayo tutakuwepo baadaye. Thus, embracing discomforts in your way to success can be a powerful tool for personal growth. Kwa hivyo, kuzikubali na kuzipokea changamoto na shida unazokutana nazo katika njia yako ya mafanikio na kudili nazo vizuri hizo changamoto, kutafuta njia nzuri ya kutatua hizo changamoto can be a powerful tool for personal growth. Hiyo inaweza ikawa ni zana yenye nguvu kabisa itakayokuwezesha wewe kuweza kukua wewe binafsi. Kwa hivyo inakuwa ni fursa inayokuwezesha wewe kukua na baadaye kuwa ni mtu imara zaidi kwenye kupambana na changamoto nyingine ambazo utakazokutana nazo katika maisha, na kwa hivyo inakuwa ni njia inayokurahisishia wewe kuweza kufika katika mafanikio yako. Ukishindwa kukabiliana na changamoto na shida na tabu unazokutana nazo, basi huwezi kufika popote, huwezi kufikia mafanikio yoyote katika maisha yako. Watu wote waliofanikiwa, watu wote wanaotaka kufanikiwa na watu wote wenye akili za mafanikio, wao huwa wanazichukulia obstacles, hardships and discomforts, wanazichukulia changamoto, vikwazo wanavyokutana navyo katika maisha yao au katika majukumu yao kuwa ni the way, wanazichukulia kuwa ndio njia ambazo zitakazowawezesha wao kufikia katika hayo mafanikio yao. Kwa hiyo wanachukulia challenges and obstacles, changamoto na vikwazo mbalimbali they face in their life not as barriers. Wanazichukulia changamoto na vizuizi na vikwazo wanavyokutana navyo katika maisha yao kuwa si kama vizuizi vinavyowazuia wao kufanikiwa, bali wanavichukulia wao kuwa ni the path to growth. Wanazichukulia kwamba changamoto zile ndiyo njia hasa wanayotakiwa kupita ili kuweza kufikia ukuaji na kuweza kufikia katika mafanikio wanayoyahitaji. Kwa hivyo kama changamoto yako ni kusoma lugha mpya, lugha ambayo ndiyo mara yako ya kwanza kujifunza katika maisha yako, utakapoamua sasa kujisukuma katika kuandaa ratiba nzuri ya kufuata kwenye kujifunza lugha hiyo, ukawa unahudhuria katika vipindi, katika madarasa yanayofundisha lugha hiyo, unawasikiliza vizuri kama ni malecture au walimu, Ukaandaa mpango wako binafsi kwamba kila siku utaongeza misamiati miwili au mitatu au mitano ya lugha hiyo, ukapractice kuongea na kuandika maneno ya lugha hiyo, na ukajaribu kadri ya uwezo wako kuzungumza na watu wanaojifunza lugha hiyo kwa kutumia lugha hiyo. Ukitumia njia hizi na njia nyingine ambazo unahitaji kuzitumia ili kuweza kuimaster lugha hiyo, maanake hizi ni katika njia zinazokusaidia wewe ku overcome the challenge ya hii new language, kuweza kuivuka hiyo changamoto ya kujifunza lugha mpya. And eventually ukiendelea kufanya hivyo siku baada ya siku, siku baada ya siku, ukiendelea kuwa mstahimilivu, mwisho wa siku utajikuta umeitatua changamoto yako ya kujifunza lugha mpya. Tafiti zinaonyesha kwamba discomfort can be a catalyst for growth. Tabu, shida, changamoto unazokutana nazo zinaweza zikawa ni kitu kinachokuchochea wewe kufikia katika ukuaji, na kwamba discomfort is part of the growth process. Tabu, shida, hiyo ni sehemu ya ukuaji. Huwezi kukua mpaka upitie tabu, upitie shida, upitie changamoto mbalimbali. Ukiwa unahitaji kufanikiwa katika jukumu fulani, alafu unaona ndani yake katika jukumu hilo hupati shida zozote, hupati changamoto zozote, hupati maumivu yoyote, basi ujue wewe hauko katika njia sahihi. Huenda unavyolifanya jukumu hilo unalifanya katika namna ambayo sio sahihi, kwa sababu kama utalifanya katika namna sahihi, jukumu lolote lile unalolifanya ili kufanikiwa lazima litakuletea shida, tabu, maumivu na changamoto kadhaa wa kadhaa. Na ndiyo maana kuna msemo unasema, life begins at the end of your comfort zone. Maisha huwa yanaanza pale ambapo comfort zone yako inapoishia. Yaani unapotoka kwenye mazoea na kuingia sasa katika kukabiliana na shida na tabu unazokutana nazo, hapo ndiyo maisha unayoyataka yanapoanzia sasa hapo. Kwa hiyo kwa kawaida life throws challenges, but with patience and resiliency you can convert every challenge into a new opportunity to grow. Kwa kawaida maisha huwa yanatuletea changamoto nyingi tu. Maisha yana kawaida ya kutuletea changamoto nyingi kwenye sehemu yoyote ile tunapokuwepo, maisha yanatuletea changamoto, lakini kama tutakuwa na subra, tukawa na ustahimilivu na uvumilivu, tunaweza kuzibadilisha hizi changamoto tunazokutana nazo zikawa ni fursa itakayotuwezesha sisi kukua na kuweza kufikia mafanikio yetu. Kwa hivyo inatupasa kukumbuka kwamba with each hurdle you overcome, you are not only becoming smarter but also building a stronger and more resilient version of yourself. Kwa kila changamoto, kwa kila kikwazo utakachokutana nacho na ukajitahidi kukitatua na kukabiliana nacho, hiyo haikusaidii wewe tu kuwa na akili zaidi, bali inakusaidia wewe kuwa imara zaidi na kuwa mtu mwenye ustahimilivu zaidi, kuwa mtu mwenye uvumilivu zaidi, na vitu hivyo kwa pamoja vitakusaidia wewe kufanikiwa katika changamoto nyingine zozote unazokutana nazo, na mwisho wa siku unafika katika mafanikio ambayo ulikuwa ukiyahitaji. Kuyakimbia magumu, shida na changamoto zinazokufika sio suluhisho la matatizo yako, lakini kuzikaribisha shida, tabu, magumu na changamoto zinazokukabili ambazo zipo mbele yako katika njia yako ya mafanikio, hilo ndilo hasa unalolihitaji ili kuweza kufika mwisho katika njia yako ya mafanikio. Hilo ndilo hasa unalolihitaji ili uweze kukua kiakili na kimwili na uweze kufika katika mafanikio yako.